Tesa.
Kwa sababu ya kukufunga wewe unakuwa unakosea. Kwa sababu gani? Mimi ndio mtu wa kwanza kucheza fainali ya kombe la shirikisho, timu
I say
Wa kwanza huyu alicheza 93, lakini kama
ya kwanza 93. Nani akakwambia wewe? TV gani alionyesha?
95, 95.
Nakuuliza 93 TV gani ilionyesha?
93 mashindano gani?
Lemshipeti
Nakuuliza TV gani ilionyesha?
Mashindano gani?
93
Mashindano gani?
Mashindano gani?
Azim Dewji katupeleka fainali
Na ngoja sikiliza, ngoja kwanza.
Mashindano gani?
mashindano ya kafu.
Ngoja, ya CAF nani alikuwa anaitwaje?
Yanaitwaje? Yalikuwa yanaitwaje? Yalikuwa yanaitwaje?
Yalikuwa anaitwaje?
Huyu anataka kunikaba.
Nani yalikuwa anaitwa? Hayo mashindano yalikuwa yanaitwaje?
Ya kafu,
Abiola Cup.
Nani?
CAF Confederation. CAF Confederation.
Hakuna kitu kama nakupa hela.
Sasa hivi yanaitwaje?
Tukigugu hapa sasa hivi wakwambia CAF Confederation, nakupa hela.
Siku zamani ilikuwa inaitwa kombe la washindi.
Sikiliza, no, sio. Simona sasa huyu mwindi.
Sasa unabisha nini?
Ngoja, haya nataka nikwambie.
Sio kwanza, sio kwanza.
Ilikuwa inaitwa Aviola.
Abiola.
Aviola tena? Wewe una adabu nini?
Sasa unabisha nini? BCV.
Ya.
BCV.
Nini?
Aviola. Umenielewa?
Abiola, Aviola.
Aviola.
Hebu.
Aviola.
Aviola, wewe una adabu wewe.
Ndio. Wewe sina adabu kivipi?
Una adabu wewe.
Ngoja. Wewe unafikiri ngoja.
Yaani huyu jamaa ana adabu ndogo kweli. Una adabu wewe.
Ngoja, jamani, ngoja kwenye kaitafute kwenye English V inakuwa nini?
Aviola, Abiola.
V ni B.
Yaani bana viongozi na
Mtu na Muhindi
Umenielewa?
Viongozi wale, viongozi.
viongozi jamani, tuhurumieni jamani, tuhurumieni.
viongozi wafanya nini?
Yaani watuhurumie mwandishi.
Kwa nini?
Tunateseka.
Unateseka na nini sasa?
Tunateseka, tunateseka mwandishi jamani. Si unaona hivyo mpaka anataka kunikaba koo huyu.
Pole Mwindi.
Yaani tunateseka.
Tunakuhurumia usije ukadondoka.
Mtatua.
Pole pole pole.
Tunapata tabu na bado tabu
Na hapa kuna kaupepo
Na
inaendelea.
na tabu
mtatua.
Simame kule.
inaendelea. Tena mimi nataka nikwambie bwana Mwingi. Umenielewa?
Yeah.
Kwa wewe na kushauri mwezi wa 12 tunapokutana wewe usije uwanjani.
Hata mimi naona hivyo hivyo.
Usije
Hata mimi naona hivyo. Kusonga wewe jamii nilisema. Umesikia Mchebe?
tumsicheze.
Kwamba tusicheze.
Wewe ulisema alafu ulijisahau.
Na ukaja.
Ukajifanya njoni mchukue kichwa na ukaja.
Sasa nifanyeje?
Ukaenda kukikuta.
Nifanyeje maana damu hii damu ina Simba.
Sasa mwezi wa 12. Sasa mwezi wa 12 ya njano.
Wewe ukichanja inatoka rangi gani damu?
Muhindi, kesho mtani wako ana mchezo dhidi ya Pamba Jiji. Unamwangazia itakuwa mchezo gani kwake?
Karibu.
Mimi mwandishi, jana nilienda kwenye kambi la Pamba Jiji.
Anakukaribisha kabisa. Tupe za ndani.
Kumbe majasusi tunaye.
Nilienda kwenye kambi ya Pamba Jiji na nikawaomba sana na niliongea kwa parefu sana na kocha wao yule Mkenya
Wangu hapa hapa.
Baraza.
Baraza, niliongea naye sana kwamba jamani, hao wapigeni angalau tupate unafuu kidogo, na wameniahidi kwamba watawapiga
Na wamekuahidi kwamba watawapiga.
Unadhani kutakuwa na urahisi?
Nasolo, tumsikitikie kidogo mzee.
wanavyotakiwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Umeona bana?
Wa inna lillahi wa inna ilaihi.
rajiun.
Kwamba hamwezi.
Yaani wale wamepigwa ndogo.
Maana unajua angalau tupate nafuu kidogo, angalau tupate unafuu kidogo, maana tunateseka mwandishi, tunateseka, angalau kwamba watusaidie, yani watu kama watusaidie, maana sisi tumeshindwa,
Sasa tena tunalipwa na Pamba. Sasa Muhindi, kama wao umeshindwa, Pamba ataweza?
Sasa
Pamba ataweza?
sisi tumeshindwa,
Muhindi, sikiza nikwambie kitu kimoja.
Pamba anaweza sasa?
ndio hiyo tumeenda kumwaomba.
Muhindi, wewe umeenda kujifurahisha kwenda kambini kwa Pamba. Mimi nakuwekea kama Pamba kesho atapigwa chini ya goli 3 nakuja kukuga 20,000. Pamba kesho
Jamani, wekeni hiyo, hifadhini hiyo,
Yaani kitu kilichofanyika.
ataenda kupigwa chini ya goli 3.
hifadhini hiyo, hifadhini jamani.
Yaani ngoja kwanza jamani. Wewe Nasolo.
Chini ya goli 3. Waandishi mtanitafuta, mtampa 20,000 huyu. Sisi kesho Pamba tunaanzia goli 3 kwenda juu.
Mna timu gani ya kuwafunga Pamba?
Mnajiamini wana Yanga?
Sio kujiamini, sisi tuna quality.
Haya ngoja nikwambie.
Alafu tuna mtu mmoja anaitwa Engineer Hersi. Jana umemsikia kaongea Engineer Hersi. Tunaenda kumfunga Pamba.
Si huyu. Eti mwandishi,
Akiongea kinapatikana.
kuna kitu kimoja. Kwani hamna sehemu inaruhusu kusajili kiongozi? Tumsajili Hersi sisi.
Wana Simba mnataka msajili Hersi?
Tumsajili huyu mwamba.
Aje ahudumie Simba.
Yaani mimi nakubali huyu mwamba.
Engineer Hersi Mwamba.
Tumsajili. Huyu kweli mimi nakubali, penye ukweli nitaongea.
Mwage maua yake.
Ambaye mtu ambaye
Hata mdhamini ni kama inawezekana.
amesimama kwenye mstari.
Hata mdhamini wa football GSM.
Katika siku umeongea vizuri. Wewe umeongea.
Unaonaje?
GSM achana nayo.
Mpe watu mpe Engineer
Hersi.
GSM mna print mjezi Mbagala kule.
Hersi.
Engineer Hersi.
Engineer Hersi mpe maua yake.
Hersi namkubali, Hersi namkubali.
Ally Kamwe kuwa msemaji.
Ndio maana nasema hamna sehemu kwamba tumsajili huyu bwana.
Ally Kamwe kuwa msemaji wa Simba.
Ngoja kwanza msifie
Nani?
Ally Kamwe.
Yule hapana.
Hersi.
Kwanza alinde ndoa. Yule mwacha alinde ndoa. Mwacha alinde ndoa kwanza.
Haya msifie kwanza Engineers.
Ndoa yenyewe kashindwa kulinda.
Haya msifie kwanza Engineers.
Tayari nimemaliza, sasa nimsifie zaidi nini?
Ongeza maneno.
Ahmed
Ahmed Ali.
We kwani hutaki kumsifia Mo?
Nani?
Wewe.
Nitamsifia katika lipi?
Mimi siwezi kumsifia Mo kwa sababu tokea Mo aje Simba, nyinyi mnateseka na Yanga.
Kwa lipi? Kwa lipi?
Hapana, huo sio kweli.
Simba tayari tunakukumbusha. Yanga haina hela, sisi tunatembeza bakuli, tunaomba na bado tunakufungeni.
Naomba bakuli.
Sikia nikwambie Nasoro, nikupe jibu yake.
Mo amekuja kwenye Simba ana miaka zaidi ya 7. Sawa? Huyu chawa wenu toka aje kwetu ana miaka 4 ndo tunapigwa na Yanga. Huo ndo ukweli. Huo ndo ukweli.
Kwa hiyo chawa ni atakuwa Ahmed Ally sasa.
Kwamba chawa chawa na no.
Subiri kwa Ahmed Ally tokea aje Simba,
Chawa nani?
Hapana.
Simba haijachukua kombe.
Chawa Mangungu.
Wanasemaje ni Ahmed?
Haya, nakupa sasa za ndani.
Chawa nani?
Chawa ni Ahmed Ally.
Nakupa kodi.
Ahmed Ally amezidi kuwadanganya.
Ahmed Ally anatudanganya, kweli katudanganya kweli juzi. Afu naye ajiangalie.
Chawa nani?
Sio anatudanganya danganya, anatuona sisi watoto wadogo.
Kawadanganya nini?
Wewe mwandishi anatuambia eti yule yuko kwenye likizo siku 2 wakati mwenzetu kabwaga mayanga bwana.
Kwa hiyo amewadanganya.
Katudanganya naye ajiangalie.
Lakini
Sio anaropoka ropoka ovyo.
Kwa nini asitoke sasa?
ilikuwa bado sio official statement, ndio maana hakuitoa.
Official, mbona Magori kasema kwamba taarifa itatoka, ndio ilitakiwa ajibu vile.
Sasa kama msemaji pia aseme
Lakini hawezi kusema hivyo kwamba yuko likizo.
kawadanganya parefu sana.
Ndio hiyo kutudanganya. Hatutaki hiyo mambo haya, hatuyataki.
Sasa jiangalie nini?
Sisi tunataka mtu amenyoka.
Sasa jiangalie nini lakini? Mbona mnaanza kumtisha semaji?
Sio kumtisha, tunamwambia ukweli ajirekebishe.
Nyinyi mshazoea kudanganywa.
Ajirekebishe. Alafu sio anasifia sifia timu wakati matokeo hatuyaoni. Hayo mambo hatuyataki sisi.
Mwindi unakuwa una hasira leo.
Tumechoka dadangu kufungwa na zaidi na hao.
Nyinyi mnasifiwa mkija na Yanga ko.
Yaani hao ndo wanatusumbua sana hao.
Go.
Yaani sisi mtatusumbua mpaka lini?
Leo Mwindi leo.
Ngoja, sisi bado tupo nani?
Mtatusumbua mpaka lini na soro wewe?
Mwindi sikiza hili. Leo Mwindi mpo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga.
Bado na bado. Na bado.
Kweli si kweli?
Mtatuua. Mtatuua nie.
Mpaka wewe tukuone unasema na damu ya Yanga.
Yaani mimi nakwambia hivi mpaka nife.
Mpaka wewe, yani ukitaka msamaha useme na damu ya Yanga.
Hebu sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Mpaka nife.
Mwindi sikiza simo. Sasa hivi mashabiki wa Simba mpo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga.
Ni kweli? Huo ndio ukweli wenyewe.
Kwa hiyo Yanga yeye anataka kusikia.
Hujasema uongo, huo ndio ukweli. Tunaogopa.
Mnaamini?
Yanga ni bora zaidi yenu.
Unajua mwandishi, timu yetu ni nzuri.
Ongeza sauti.
Timu yetu
Ongeza sauti.
yani hapo umevaa njano nini basi hadi hapo Yanga. Yaani niko peke yangu Simba hapo.
Uko na mimi angalau nimebadilisha nguo, uko na mimi.
Njoo basi nyuma hapo njoo.
Sawa.
Umeona bwana? Yaani
Yaani kwanza cha kwanza umesikia mwanangu Mwindi. Kwanza Mangungu sasa tumtaki aondoke kwenye timu yetu.
Asikilizwe wewe.
ndio hiyo mimi napiga kelele kila siku.
Oh, hatukuoni vizuri, ingia kati hapo.
Aondoke, Mangungu anakuja nini?
Simtaki.
Anang'ang'ania sehemu, yaani anang'ang'ania pale unaonekana kuna anapata ile sasa tumtaki, yaani
Kuna maslahi gani pale?
Bado umekuja sasa hivi, labda nikuulize kitu kimoja.
Alafu unajua mwandishi
Mangungu na Ahmed Ally. Nani kaanza kuipoteza Simba?
Mangungu ndo amepoteza timu yetu.
Mangungu.
Ahmed Ally tokaje Simba, Simba amebeba kombe gani?
Bora Mohamed Ally kuliko Mangungu.
Wewe Mangungu wewe unataka tufe sisi?
Swali na kuuliza, Ahmed Ally tokea aje Simba, Ahmed Ally
Kwa hiyo
Amebeba kombe gani?
kabeba kombe gani?
Mwindi umekubali kwamba Yanga ni bora kwenye ligi zaidi yenu. Ligi
Sasa mwandishi sio kiuchezaji.
kwenye nini?
Kwa sababu mimi kila siku naongea Enjo kila siku kwamba shida yuko huyu chawa.
Nani?
Hatuna shida lingine.
Hauna ushahidi lakini.
Nani chawa huyo?
Huyu Mangungu ni
Unajuaje kwamba ni chawa?
Ndio, ndo tunaharibu timu yetu.
chawa. Vithibitisho tunavyo.
Nataka ngoja kwanza. Umesikia? Bwana Nasoro, mimi nachofikiri
Mzee anamuonea.
Kwa nini wanamtetea sana
Leo
ngoja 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 ngoja.
hao? Eti mwandishi, kwa nini wanamtetea sana?
Ngoja. Ni kiongozi bora.
Haula wala.
Mimi nataka nikwambie.
Unapata
Mwindi, lakini Mangungu,
Ngoja, nataka
dhambi wewe.
wewe Mwindi, kula wewe
nikukumbushe. Nataka nikukumbushe.
Unajua unachuna dhambi wewe.
umepiga kula hujapiga.
Sawa. Ngoja, ngoja, ngoja.
Unapata dhambi wewe, unapata dhambi.
Nataka nimwambie Angel.
Kuna kitu nimekumbuka Uchebe.
Anapata dhambi huyu.
Babake Ali Kamwe, Mzee Kamwe alisema kwamba Simba haina viongozi vijana.
Ndio.
Yanga wana viongozi vijana, ndio maana kuna baadhi ya mambo wanafanikiwa zaidi. Unaungana naye kwamba ni kweli Simba mna viongozi vijana wanawaangusha?
Naungana naye. Ni kweli. Kwa sababu ishakuwa zee hilo, halina mawazo.
Nani?
Akili hazifanyi kazi.
Akili hazichaji.
Nani?
Huyu Mangungu.
Sasa viongozi vijana watapataje na wakati hawa kadi hawatoi?
Nye chekeni mzee atoka Kamete dakika 9.
Hawatoi.
Vijana wanapatikana vipi?
Wanashindwa kujua hata.
Unaona wao wenyewe wanajua mapungufu yake. Wenyewe wanajua, wanakubali mapungufu yake.
Mimi nimemaliza.
Yaani nyie mnamtumia nyie.
Ngoja, sikiliza, sikiliza.
Shukrani sana
Asante,
Sikiliza, ngoja.
Mwindi.
asante.